Pendwa wana NETC, hii ni Hope Media NETC, na habari njema ni kwamba kila juma tutakuwa tukikuletea sasa updates au habari mbalimbali za shughuli za utume ambazo zinaendelea ndani na nje ya conference kama itabidi, lakini hasa hasa habari ambazo zinatuhusu kama wana NETC. Katika juma hili tuna habari njema kwamba wapo wageni ambao wametufikia, wainjilisti kutoka nchini Marekani na kutoka katika nchi ya Uingereza, wainjilisti takriban 20 ambao wamekuwa wakiwasili hapa kwa vipindi tofauti tofauti, lakini tarehe 7 Alhamisi mwezi Julai tumekuwa na sherehe maalum sasa ya kuwapokea ambao wengi wao wameshafika na kufanya shughuli ndogo ya kuwajulisha mazingira yalivyo, kuwapatia ABCs za hapa na pale ili waweze kujua kile ambacho wanaweza wakakifanya kwa uzuri kuhusiana na shughuli maalum ya uinjilisti ambayo imewaleta.
Wainjilisti kutoka Marekani na wainjilisti kutoka Uingereza. Hapa Same tuna vituo 7, tuna vituo viwili Makanya, tuna vituo vitatu Saweni, tuna vituo vitatu pale Hedaru, tuna vituo viwili pale Bethlehem na vituo vingine viwili kule Masaini. Na tunatoa wito kwa wana conference wote wa North East Tanzania Conference, tusisahau pia kufanya kazi ya uinjilisti katika kipindi hiki ambacho tuna center hizi ambazo nimezitaja na vile vile tukiwa katika vituo vingine vya satellite.
Wainjilisti hawa wako takribani 20 na kutakuwa na vituo 20 vya shughuli ya uinjilisti mahali ambapo watakuwa wakihubiri mahubiri ya hadhara na wakati mwingine kwenda nyumba kwa nyumba pia. Na katika baadhi ya maeneo machache watakuwa na huduma za afya ambazo zitafanyika. Habari njema nyingine ni kwamba Pangani umepangwa sasa rasmi kuwa mtaa, na huu ni mtaa ambao umezaliwa na mtaa wa Mabawa kule jijini Tanga. Mtaa huo ulikuwa na makanisa takribani 7 na sasa mtaa wa Mabawa utakuwa chini ya mchungaji Richard Matoti ambaye alikuwa ni mchungaji wa mtaa huo, ukiendelea kuwa na makanisa matatu ambayo ni Mabawa yenyewe, Magaoni pamoja na Magomeni. Alafu kutakuwa na mtaa mpya sasa huu wa Pangani ambao utakuwa na kanisa la Pangani, kanisa la Sakura, kanisa la Mkalamo na kanisa la Mivumoni chini ya mchungaji mpya ambaye anafahamika kwa jina la Joakim Limo. Pichani ni mchungaji Musa Erasto Nzumbi akifanya utambulisho wa mchungaji huyu ikiwa ni Sabato ya tarehe 2 Julai mwaka 2022. Tuendelee kuiombea kazi ya Mungu katika konferensi yetu kwa sababu inaendelea kupanuka. Habari nyingine nzuri ni matokeo ya kidato cha sita ambayo yametoka yakionyesha kwamba shule zetu za kanisa zimefanya vizuri. Na hapa tunaye mchungaji Jackson Mding ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi akieleza jinsi ambavyo shule hizo zimetoka vizuri katika matokeo ya mwaka huu. Na baada ya kumsikiliza, fanya maamuzi ya kupeleka mtoto wako katika moja ya shule zetu za kanisa.
Ya kidato cha sita ambayo imetoka tu juzi, na shule zetu za kanisa katika North East Tanzania Conference, Suji, Parane na Chome, shule hizi zimefanya vizuri sana. Na shule hizi zimekuwa na Division 1, 2 na 3 chache. Hatuna Division 4 wala Division 0. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwa matokeo haya, na bado tunaendelea kuweka mkazo katika shule zetu za kanisa, na tunaamini ya kwamba tutaendelea kufanya vizuri siku baada ya siku, hasa unapoangalia ya kwamba masomo ya sayansi pia walifanya vizuri sana, hasa katika combination za sayansi. Hivyo tunapenda tutoe wito kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kuleta watoto wao katika shule za kanisa ambazo kwa sasa zinafanya vizuri.
Asante sana kwa kutufuatilia katika siku ya leo. Ni kusihi tena kwa mara nyingine kwamba like na subscribe kwenye chaneli yetu ya Hope Media NETC ambayo inakwenda kwa jina la North East Tanzania Conference ili uweze kupata habari hizi. Lakini pia kama una habari au una tukio ambalo linaendelea kanisani kwako, katika mtaa wako na ni ndani ya conference yetu, unaweza ukaandika habari hiyo kwa ufupi, ukapiga video au ukapiga picha, alafu ukaiambatanisha na maelezo mafupi, na unaweza ukatuma kwa namba zifuatazo kwa njia ya WhatsApp peke yake: 0718 834 621, au unaweza ukatuma kwa 0784 3652 52.
Mungu akubariki, tukutane tena juma lijalo katika Yaliyojiri NETC.